Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa maagizo kwa mkandarasi aliyepewa zabuni ya kujenga maeneo korofi katika barabara ya Kimanga kwa kiwango cha zege kuhakikisha anakamilisha kazi hiyo kwa muda uliopangwa, lakini pia awe katika eneo lake la kazi katika kipindi cha ukamilishaji wa kazi hiyo. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Anajua mkuu wa mkoa anakuja, kuna mtu humo humo serikalini humo humo anamwambia kwamba wanakuja mheshimiwa, anakuja ndio maji yanamwagwa.
Sasa wananchi wetu ndio mashahidi
lilomwaga maji Buyuni hapo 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 juu mheshimiwa, hatari
ile ya kwenda Chang'ombe, pale ya kwenda Chang'ombe pale mkuu wa wilaya pale tunafanya nini?
ya ya
Bwana Chalamila ametoa agizo hilo baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi ambao wamedai kuwa mkandarasi huyo alionekana siku mbili kabla ya ziara yake, ambapo alifanya usiku na mchana, lakini baada ya hapo hajaonekana tena hadi leo alipoonekana wakati wa ziara hiyo ya kushtukiza ya mkuu wa mkoa katika eneo hilo.
Hoja zote mlizozizungumza ni za maana sana, na sisi kama serikali lazima tuhakikishe jicho letu la mara kwa mara linawasimamia wakandarasi kuleta fedha kwenu ili kuhakikisha kwamba yale malalamiko yenye hoja basi yanapata majawabu yake kwa haraka. Kwa hiyo mimi leo ziara yangu na mkuu wa wilaya tumekuja kuangalia maendeleo ya mkandarasi baada ya kuja kwenye mkutano wangu wa kwanza, na nitakuja tena siku nyingine kwa kushtukiza, ingawa hapa nimeahidi Ijumaa, inaweza isifike hiyo Ijumaa, ili niweze kuangalia maendeleo yakoje mpaka sasa.
Aidha, RC Chalamila pia ameagiza kutengenezwa kwa daraja dogo la muda katika eneo la Mazda Mbuyuni lililoharibiwa na mvua ambalo limekuwa likihatarisha maisha ya wananchi mara kwa mara na kusababisha magari kutumbukia katika mto kutokana na eneo hilo kutofanyiwa ukarabati wa muda ili iweze kupitika. Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo pamoja na meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Mhandisi Geoffrey Mkinga wameelezea namna watakavyosimamia utekelezaji wa maagizo hayo.
Kwa niaba ya serikali ni kuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaendelea kufuatilia kuhakikisha haya yote yanaenda kutekelezwa. Kama alivyosema, barabara hii ni barabara muhimu sana. Ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni barabara kwanza nyembamba, alafu pia ilikuwa na mashimo mengi. Na maeneo haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni barabara ambayo pia inakuwa kimbilio kwa wilaya zote mbili, wilaya ya Ilala na wenzetu wa Ubungo wanatumia hii barabara.
Kuna maeneo manne ambayo ni korofi ambayo tumeanza kuyafanyia kazi. Tumeanza maeneo mawili ya kwanza ambayo tumeyakata na tumeweka hilo tabaka la udongo tumechanganya na simenti, na saizi hatua inayoendelea ni hatua ya umwagiliaji kulifanya likomae vizuri. Kuanzia Jumatano tutaanza kuweka kokoto kwa maana ya CRR, lakini pia pale eneo la kwenye mto ambapo napo ni pana changamoto, kile kijilima kabla daraja na baada ya mpando kwenye ile daraja, nayo ni maeneo mawili nayo tutakwenda kuyakata kuyafanya kama ambavyo tumetengeneza eneo hili hapo ili tuweke lami mpya. Lakini kwenye ile daraja lenyewe limejaa mchanga kwenye maingilio yake yale, tunakwenda kupafukua ili kufanya yale maji yaweze kupita kwa wepesi kwa mpango wa muda mfupi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman.